Basi kwa wakati huu tumekuja kwenyu ili tuweze kuongea habari njema yake Mwokozi.
Boroindo nete kapkacha wolo mi kwa takemwotunocha logoicho karamach chebo sorunindenyo.
Na kwa maana sote tumeumbwa na Muumba wetu,
Lapai kakiyecha indenyo.
tutaanzia na kumshukuru kwa maana ametufanya tuwe hapa,
Kitorocha sauti yenye mbola kakumustewecha kereluno chai.
ndiposa hata tuendelee kuwa na kuwa pamoja na yeye.
Nganyone takemukacha kenyoruno kemiten tokong konyinde.
Basi tutaongoza maombi.
Kindowecha mbo saut lenyona bet ya kichinga boroindo noni kisoi nyo kemite lenyoni kesa terichor lapai sara papo nyo imite nyim nyi yawe nyo pa Abrahamu, Isaka, Israeli. Iyo kuja sara mbolo kando cha nyo karam kereluno cha kayara pa North Rift mba kemwatene ng'olyonde ng'u mba teri cha lapai. Nganyone kisome cha la tasweche shia kemuka keng'alane ng'alechete mba nyakanat kurelchi teri cha lapai ayat yiti teri cha komaketer ng'alechete che ak sikpechin takomaketeka chane akundo kiambos lapai chone chemin papo nyo mite nyim kisuku chane ng'olyonde ng'unyi. Boroindo nete kasom cha chon lape mba kainda werng'u Yashua nyole tinde ncha.
Tubuni mkabatizwe kwa jina la Yashua, nanyi mtapokea kipawa cha Roho. Tubuni mkabatizwe kwa jina la Yashua, nanyi mtapokea kipawa cha Roho. Ihubiri Injili yake Yashua Mesia kwa mataifa wapate kumjua.
Ndugu na dada yangu, zote tuko katika dunia hii ya Muumba wetu. Kuna jambo moja ningependa tuongee juu yake.
Weri nyo ko chepto nyo nyi nyo imiten ye mbo ng'unyinete nyi kerel ng'olyon nyo mokecha keng'alanen ng'olyon, mi ng'olyon nyo mokecha keng'alanen barak kunyi.
Mambo mengi yanafanyika hapa duniani,
Mi ng'alecho chang cho mi kuisho ng'unyinete nyi.
lakini yote iko chini yake Muumba wetu.
Wolo choni lapai mi ng'unyu inde ncha.
Basi hebu tuone basi Muumba wetu amesema nini kwa yote yale yanafanyika hapa duniani.
Kimwa ne inde nyo nya mbo lapai cho mi kuishong.
Kwa maana kuna mabaya na kuna mazuri.
Mbolo mi cho ach ko cho karamach.
Na kwa nini uchafu mwingi umejaa duniani?
Ambane nya takinyi simyonde nyo wo ng'uny.
Sijui kama umewahi jiuliza.
Kitepan kegh nya.
Tunajua vyema watu wengi wamemjua, wanajua Muumba wetu.
Kingite yayo chang la ngit inde nyo.
Huu uchafu umejaa duniani kwa nini?
Kinyi simyonde non ng'uny ambane nya.
Kuna mwelekeo ule baba yetu alitupa.
Miten no or nyo
Na huo ndio tutaufuatilia wakati wa sasa.
Lo michini kere pacha nyete le ye.
Tukijua huu uchafu umekuwa katika dunia hii ya Muumba wetu.
To kingitucha simyonde Lo mi ng'unyinete nyi ki papo nyo.
Umekuwa kwa nini?
Kimi ambane nya.
Basi hebu tuone Muumba wetu ametoa nini ya kutuonyesha vile tunastahili kuishi na vile dunia iko na vile mwelekeo wake uko aje.
Kerose le kikoni ne papo nyo le nyo kimukecha kerose ak kesiku ng'uny wolo miten to.
Basi Tutasoma katika kitabu ya Timotheo wa pili 3 mstari wa 16 na 17.
Kisomone kitabu noni bo Timotheo nyoni bo deny atone 3 tone 15 ka konga. Mwonyon la kila andiko lenye pumzi ya Yawe lafaa kwa mafundisho na kwa kuonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuadhibisha katika haki, ili mtu wa Yawe awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema.
Basi tumeona ni wazi ya kuwa mtu wa baba yetu
Kakesikucha le chi nyobo papo njia.
Ili aweze kuwa kamili,
Takenyoru le kile ku chi nyo kikeltatet.
Amekamilika kwa tendo analolitenda hapa duniani.
Nyo kikeltatet ama ng'olyon nyo kimuka kuiyo mbo ng'unyinete.
Basi Muumba kwa pumzi zake
Inde nyo mbo kimi nyole nyenyi.
Akaitoa ikawa neno.
Kicheng'u nyoni le kimi ndakal ng'olyon.
Na ikaandikwa.
Akekir.
Ili itufundishe na Ituonye Na pia hata kutuadimisha katika haki.
Le takemukacha keneta. Akichilecha. Akutecha mbo man.
Ndiposa huyo mtu wake baba yetu
Takale ku chi nyobo papo nja.
Awe katika hali yake na tenda tendo linalokubalika naye baba yetu.
Takale ku nyongune wiyo ng'olyon nyo chemunote mbo lo minyinde.
Hivyo tumeona kitu kimoja.
Atoni kakeswecha kika konga.
Maandiko yote yale tunayoyasoma inaitwa katika kitabu hichi cha Biblia.
Ng'olyon age tugul chekisomone cha mbo kitabu ne.
Maandiko yametuambia ni pumzi yake baba yetu.
Mwowecha kikirut le kiminytany papo nja.
Na kazi yake ni hiyo tumeambiwa katika hiyo andiko.
Akiishia kakimwocha atoni mbo kikirut.
Hebu tuone kuna shida iliingia kwa dunia kwa mtu.
Kerose le mi kambelel nyo kilitu ng'uny akombo chinya.
Na iliingizwa na nani?
Akilutu ng'o?
Ili kupatikane kuna watu hawatendi kama mapenzi yake baba yetu.
Ambo wala takenyoru le mi biik chemi kuyoi chomole nyamachata papo.
Tunaona katika Timotheo wa kwanza 4 mstari wa kwanza na wa pili.
Kerose Timotheo nyobo tai 4 aton lodeny mwonyon ile. Basi Roho anena wasiwasi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani kwa Kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichomwa moto dhamiri zao wenyewe.
Basi tumeona ile shida iliingia kwa nani?
Kakisukucha la kilit kambeliona mba ng'onya.
Hii shida yote tunaiona katika hii dunia
Kambeleliona rakisune cha Keluto nyeta.
imeingizwa na shetani. Na tumeambiwa ako na roho wake mchafu.
Kakesikucha la poch mkula unyele
Na huyo ndiye anadanganya watu wa dunia.
Anga nyoni nyine milisa pi nyuni.
Ili waamini isiyokuwa ya baba yetu.
Atakugan pichai
Na wafanye isiyokuwa ya baba yetu.
Akwingal chamo penye babonja.
Basi kukapatikana watu wengi katika dunia hawafanyi mapenzi yake baba yetu.
Kenyoru picha chang mba ng'uny. Mewe nyama chata babonja.
Kwa maana maandishi imesema kwa maana ya kudanganywa.
Ambo wala pelis arengwa.
Wamedanganywa, wametoroka katika maandiko.
Kakelis kakesite chane tami kikirut.
Tuliyoisikia ni pumzi yake baba yetu.
Chale kiminy babonja.
Wakapelekwa kwa mambo mengine isiyokuwa ya maandiko.
Akesit kipa ng'ale walaka chamo penye kikirut.
Na ndiposa basi tuende tukiona basi hayo mambo ni gani?
Tokipecha keros ng'alechona walakano sukune chala
Lakini tunamshukuru baba yetu kwa maana alimleta Mwokozi.
Kiyokine cha sere babonja. Ambo wala kipu serunin.
Hebu tuone Mwokozi alimlete kwa njia moja ni gani?
Kirosa serunin lo kipo amba ora konga nyole.
Yohana 13 mstari wa 15.
Kitabu nona pa Yohana atorele 13 15. Kwa kuwa nimewapa kielelezo ili kama mimi nilivyowatendea nanyi mtendeni vivyo vivyo.
Basi hiyo ni wazi ya kuwa
Nyoni kitokuno tele
Mwokozi alikuja awe kielelezo
kingun serunindenyo kale kukipornet.
ili yote atakayeyatenda
Takal kula pai choiwei.
basi nasi tufuate nyuma.
Acha tukul kele kuja chomi chakiripolet.
Na ndiposa akasema yeye amekuja kuwa kielelezo.
Nganyina kimwa la kingunyinde le kukipornet.
Na ninashukuru baba yetu kwa maana amejulisha karibu watu wote Mwokozi.
Nganyina kiyokini kasere babonja.
Na wakajua yeye ni Wakajua yeye ni kielelezo.
serunin. Ambo wala nyin tek kipornet.
Hebu tuone jambo moja aliyetuongoza na kutuonyesha.
Kerose ng'olyon kiporwecha
Marko ni 16 mstari wa 16.
Kerosa kitabu nona pa Marko 15 ketoro 15. Mwonyoni la aminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Basi jambo moja aliyetuongoza tuwe nayo
Ng'olyon akonga kidogo cha kesika Kikianat.
ni imani. Kila mtu awe na imani kama anapenda kuwa na uzima wa milele.
Chianga tugul kama Atoka chame kisik sabon ya kokai.
Na basi mtu akisha kuwa na imani kwa kusikia neno,
Atoka mara chi kisika kianat amba kirip ng'olyon.
Mwokozi akatuonyesha ya kuwa huyo mtu abatizwe.
Kuporwecha kikirut la chichona kama kebatisan.
Hivyo mtu akihubiriwa,
Anyona chito kiomchi.
neno limesema ama Mwokozi mwenyewe amesema abatizwe.
Mwoe serunindenyo la kama kebatisan chichoni.
Lakini wewe unafahamu kuna shida hapa duniani.
Lenyona isukuneng la miteno kambelenya yile ng'weny.
Kwa maana watu wengi wamepotoka katika lile jambo,
Kipa biik kama sama ng'alechai.
wakakataa kufuata Mwokozi.
Akata kirip serunin.
Badala ya mtu aamini abatizwe, wanamfanya jambo lingine.
Letine kamache kuwan ak kuwan serunin ak kirip ng'alechara walaka.
Wengine wanamupigisha makoti,
Mwachini biik alak kole kiting'a.
wengine wanamupitishia chini ya bendera,
Mwachini walaka le wera ng'unyu bendera.
na wengine wanasema hakuna ubatizo.
Mwoe biik alak kole mami ubatizo.
Lakini hebu tuone alituonyesha aje katika Matendo ya Mitume 3 mstari wa 38 na 39.
Kerose kany le kamwoe cha le ne amba kitabu nana pa Isheut.
Jambo hilo la ubatizo alituonyesha aje?
Le kamwoe cha ng'olyondo nana pa kibatisanat le nenya. Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yeshua Masihi, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Basi huyo ni mitume wake Mwokozi.
Nyoni kiyoito nyaba serunindenyo.
Hivyo ndivyo walionyeshwa.
Le nyoni wala kiborchinda.
Wahubirie watu wakitubu, wabatizwe, ili Mungu naye apate kuwapea Roho wake Mtakatifu.
Kwamchi biik kikata kebatisan Takomeyindenyo kuta mukula unyi nyona tilile na mukula ngaba man.
Huo ni mfano mmoja walionyeshwa.
Nyoni kimusa kuta akonga nyo karam nyo kikita.
Watu wengine huwa wanasema na ikiwa watu wako kwa gari,
Mwoe biik alak kole amwa le atoka mi biik mtika.
Kama vile tumesikia wahubiri wengi wakihubiri kwa gari
Limecha biik chechang chomtoi mba mtika amwa le.
na kusema mambo mengine isipokuwa yale yametajwa katika maandiko.
Mwoe ng'al cho walaka cho mwoe ng'al walaka cho marumu nanya kikirut.
Matendo ya Mitume 8 mstari wake wa 37 na 38.
Kitabu nana kamwoe cha pa Matendo ya Mitume 8:37 mpaka 38 mwonyon la. Filipo akasema, ukiamini Kwa moyo wako wote inawezekana. Akajibu akanena, naamini ya kwamba Yashua Masihi ni mwana wa Yawe. Akaamuru lile gari lisimame, wakatelemka wote wawili majini, Filipo na yule towashi, naye akabatizwa.
Basi tunaona jambo lile, basi tumeliona kwa kikamilifu.
Kakaswecha ng'olyondonai amba ito ndo amba kiltitia.
Wakiwa kwenye gari,
Atakami mtaka
na basi yule aliyekuwa akihubiriwa alipoamini,
ataka kiamchi chichai kuwan
hakukuwa na jambo lingine,
kimami ng'olyonde anga nyokong'et
ni wasimamishe gari ili wateremke kwa maji yabatizwe.
Kekar mtaka na kuyong aketang wolo mi pokta kebasan chichai.
Hivyo ndivyo walionyeshwa na Mwokozi,
Le nyoni wolo kiporu chinto Sarunindenyo.
na hawawezi fanya jambo lingine.
Amemukanye kui ng'olyonde anga.
Ni kwa nini watu wanafanya mambo mengine tofauti na ile wameambiwa?
Ambane ta kuya ng'al walaka jo sisei koja kimwochi nya.
Tuone Yeremia 23 mstari wa 21.
Kerose ng'olyondo mi Yeremia tonle 23 ketoro tonle 21.
Ili tuone ni kwa nini wanafanya mambo mengine.
Kerose lombane ta kuya ng'ale walaka. Mimi sikuwatuma manabii hao, lakini walikwenda mbio. Sikusema nao, lakini walitabiri.
Basi hiyo ndiyo sababu ya watu kufanya jambo lingine isiyokuwa ile Mwokozi amesema.
Kakinyoru chatara la keu ng'ale walaka mbo tapnyole nyara mbo lo keu chini mamwochi mami nyoka yonda.
Kwa maana hakutumwa na Mwokozi.
Me yonda nya Saruninda.
Kwa maana kama angetumwa ingekuwa aje?
Ndaka yondo katal mile nene.
Hebu endelea hiyo andiko hapo chini.
Mwala ketesetai mbatoni. Lakini kama wangelisimama katika baraza yangu, ndipo wangeliwasikiliza wakasikizisha watu wangu maneno yangu.
Basi hiyo ni wazi.
Takunote lepotoni.
Yeyote yule ametoka kwa Muumba wetu
Anga tugul nyona kenguna wala mi Sarunindenyo,
na yeye amekuwa kwa baraza ya baba yetu,
atomi ambo kimbiri papaponja,
anawaambia watu neno kama vile imeandikwa.
Mwochini biik ng'olyondet nekikikirta.
Basi hebu tuone, tuendelee kuona kwa mifano ingine.
Kilenyona Kerose kimustout anga.
Tuone basi Mwokozi mwenyewe alipokuwa hapa duniani
Sarunin ata kimi ng'uny,
alikuwa anahudhuria masomo kama vile twajua leo watu wengi wako Jumapili wanaenda kanisa, wengine wanaenda Jumamosi na wengine Ijumaa na siku zingine.
Kanyoru cha peta kalaka kanisa Jumamosi, peta kala Jumapili, kwa siswe walaka pika walaka.
Mwokozi mwenyewe alikuwa anaenda siku gani?
Sarunindenyo kiweta asis nenya.
Ili ujue ya kuwa huyo aliyesema ya kuwa yeye ni kutuonyesha,
Take sukure la nyinde nya kamwa lo
alikuonyesha uwe ukienda siku gani.
Keporo le peta asis nenya.
Basi tusomee katika Luka hiyo 4 mstari wa 16.
Mwanyoni la akaenda Nazareth hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome.
Hiyo ndio desturi yake Mwokozi.
Nyoni nyole tapa Sarunindenyo.
Siku ya Sabato alikuwa anaingia sinagogi ili asome.
Asis pa Sabato litai kapateka tawa sa.
Na ufahamu vizuri Sabato ni siku ya Jumamosi.
Ai siku nyoman la asis pa Sabato ku Jumamosi.
Na hiyo ukitaka kuisoma vizuri utaisoma katika Mathayo 28 mstari wa kwanza.
Toke make somane kitabu na Mathayo 28 tole.
Na utaona siku ya kwanza ya juma iliyo ni Jumapili.
Ai siku la asis nyoba tai ku Jumapili.
Basi siku ya Sabato ni Jumamosi.
Asis pa Sabato and asis pa
Na hiyo ndiyo ilikuwa desturi ya Mwokozi.
Nyoni nyokile tab nyoba Sarunindenyo.
Basi hawa watu wengine
Nyo le nyoni nya pika jara wala kano.
Hebu kwa maana tunajua vizuri
Kingita ja nyo karam.
kuna watu wanafanya mambo mengi tofauti.
Mi pika wala jo ngal cho sisich.
Na hawa watu wengine kwa nini wanaenda siku hizo zingine?
Pichara wala kano. Ambane ta beto swe jara wala kanya.
Hiyo swali tutakuja kuijibu.
Kwane ja we gute butyo.
Na ukiwa na swali hilo basi utauliza.
To tingai te butyonani muke.
Lakini hebu tuone jambo lingine lile linafundishwa kinyume na vile baba yetu amesema.
Kerose ngale wala jo kinete ile tu.
Katika Timotheo wa kwanza 2 mstari wake wa 8 na 9.
Kitabu na ba Timotheo nyopa tai adeny dole mut ko sama ba mut kangwan.
Na nilikwambia tuwe tukijiuliza,
Mwa le ke kama ke teba.
Hawa wanaofundisha kinyume na vile imeandikwa wanafundisha wakitoa hayo mambo wapi?
Le chane chara ne tai le tu ngale chara ki kenet bonona.
Basi tusomee.
Amache kesomana toni. Basi nataka wanaume wasalishe Kila mahali huko wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala kujadiliana. Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu wala lulu wala kwa nguo za thamani.
Basi mimi nilikwambia, nikakwambia wasi mchafuko na udanganyifu wa yule mwovu shetani.
Komwowan tintira ngo kwangwangat nyopo nyinde nyalonyet.
Na yule mdanganyifu shetani anafanya watu wasifuate vile imeandikwa.
Nyinde lusinto nalonyet. Kepich mapete ng'alet kikirta.
Tumeona imesemwa wasiwasi.
Kakinyoru chake ng'alalo konyi le.
Popote pale mtu wako,
Wo panga tugul nyona michi.
watu wanaoongozwa maombi na waongozwa na wanaume.
Pichona ntokini saut. Michina kuntokyi muren.
Lakini waweza kuniuliza, na hao wanawake wanaoongoza maombi wanaambiwa na nani?
Mukeiteteban lo akoru cha intokini sauto kendokyi ng'o.
Basi andiko lilisema wasi, na utaisoma na utaiona vile tulikuwa tumeanzia.
Inyoru ne nyoman leta kisomani kikirut le wana kemwaunda.
Mwingine anafanya kama vile andiko haijaandikwa,
Iyo pika wala ngal chamo minye kikirut.
hajasimama katika baraza yake baba yetu.
Meyonge nyo kwotana baba bonjia.
Andiko limeendelea mstari huu wa 9,
Amwa kikirut atole mut kang'wan la.
imeongea juu ya wanawake.
Ng'olono paraku kor.
Kwa maana wanawake ni wa Muumba wetu, Muumba wetu amewapenda, na ndiposa akawaamuru vile wanavyostahili kukaa.
Kor ki babonyo. Kicham babonja anyine mijim. Kiyomis le wana muka kumburto.
Wakaambiwa kama ni kuvaa mavazi, wavae mavazi ya kujistiri,
Toke loko siro kama kulak siro cho kama chane.
mavazi ya kujifunika.
Siro cho kerto chane.
Lakini wao waona vile wanahudhuria wakisema wanaenda madhabahu.
Torosa wana kilakta tin mwale pete cha watamros.
Miniskirt ndio imekuwa sasa ni fashion.
Loko siro cha lenga tepetin cha ki muteisho.
Na imekuwa shida sasa kufahamu yule aliyeamini Mwokozi
Kile ku kambale lian ke sukulo ko kono nyo nate.
na yule hajaamini Mwokozi.
Ngo nyono nyo me nate nye.
Lakini andiko limesema wale wamemwamini Mwokozi wafaa kujulikana kwa mavazi.
Mo ikirut la. Chane cha ki wan sarunin. Gama kurum tambo kila kilo kutele chikwa.
Kwa maana mavazi yao itakuwa imewafunika vizuri.
Amo la kila kusra kwa cho gama kila ku cho kerto chane le yene.
Hawatakuwa na miniskirts,
Me mo lo ka sro chone muke chone me muke nye to kulak chone me gama nye chane.
hawatakuwa na masiriti ingine ama nguo zingine zile za see through.
Metinye sro chone kikesak. Anda sro chona kitopone por tel wur suwini ku kurel por.
Hizo nguo zote sio baya kwa wale wanaosifaa,
Sro chone le wur. Maga nyamba chane chine lokai.
kwa mambo wanaofaa ili wafanye.
To gama chane mba wala ngale chine mikwe chane choni.
Lakini kwa wale wanaomtukuza Muumba wetu,
Achane chine rorita babonyo.
basi wanafaa kuvaa mavazi ya kuwastiri.
Gama kulak sro china yene ya chane.
Hebu tuone Muumba wetu amesema nini hapo chini, mstari wa 10.
Kerose kany atona le taman le mo kimwane paponcha mba atoni le taman.
Nione kama ni mimi ninasema ama ni Muumba wetu amesema.
Takeros lo, bali kwa matendo mema kama iwapasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Yawe.
Kwa wanawake wote wanaokiri ujaji wake baba yetu,
Koru chona ng'ony toi konyit nyobo babonja.
wanaojifanya kuwa mawakili,
Chona poruke le chane chole mutingal.
basi wawe na mavazi mazuri.
Gama kulak sro cho gama chane.
Muumba wetu ndio amesema vile.
Inde nja nyone kamwale nyoni.
Tutaenda haraka bado.
Teke mi chake kuskuse ke noke.
Hebu tuone
Kerose kany.
hayo mambo yanafanyika na yanafunzwa kinyume na nani?
Kapka ngale choni kuisha ngonye kenet nya kale ko cho pipeta kamas.
Ni kitabu cha Petro wa pili 2 mstari wa kwanza.
Kitabu na nebo Petro nyopo denye deny dole tai. Lakini kuliondokea manabii wa uongo katika wale watu, kama vile kwenu kutakavyo kuwako walimu wa uongo watakaoingiza kwa werevu ushushi wa kupoteza, wakimkana hata Yashua aliye wanunua, wakijiletea uharibifu usiokawia.
Hivyo tangu zamani
Kile nyona ngata kimiten obutinden.
kulikuwa na uongo, na wenye walikuwa zamani wa uongo waliitwa manabii wa uongo.
Atoni chane chine kibuputinda kikura putinden.
Na tumeambiwa kwa sasa kuna waongo, na hao waongo wameitwa walimu wa uongo, wanaofundisha kinyume na vile imeandikwa.
Kile nyona ye miten obut. Achane choni kikura koneti putinden. Wana kunetei kipa kamas ko wala kikineta.
Na ndiposa nimekupea changamoto.
Nganyine kokoni ng'alye nyatete.
Kama kuna pahali imeandikwa basi mwanamke Ashuke nywele,
Atoka mi wopnyo kenyorunyi kikikir le kama korka kinana put.
Unaposikia hii sauti basi nena hiyo andiko
Atol many kiteutionetenyu katakamai ikonani kikirutiononi.
na tutaliona.
Akimukecha kerosa.
Tujadili hiyo andiko
Takemuka keng'alalena kikirutiononi.
ili tuone kweli baba yetu amekubali wanawake washuke nywele.
Takenyorunecha lo kicham paponcha kenana put.
Hebu tuone jambo lingine linalofanywa hapa duniani likaonekana kana kwamba ni la Muumba wetu.
Kerose ng'olyonjanga. Ng'al chomi kuisyo ng'unyinete cho kirose biich le po indenja.
Kuna vile baba yetu aliamuru kwa makanisa yake yote.
Mi ng'alecho kiyomis paponyo mbo kwotine chile wur.
Hebu tusome katika Wakorintho wa kwanza 14 mstari wake wa 37. 38 na 37.
Kirosecha amba kitabu nana pa Korinto nyapa tai atonle 14 atonle 13 ngo 5 kodeny. Mtu akijiona kuwa ni nabii au mtu wa rohoni, ayatambue hayo ninayowaandikia ya kwamba maagizo ya Yashua. Lakini mtu akiwa mjinga na awe mjinga.
Hebu tumesikia Muumba wetu vile amesema.
Kakelmacha inde njawa nakamwaita.
Eti mtu akiona hayo mambo ninayomwandikia atambue
La atolum chi ng'alek charaka kokir chan
ni maagizo yake Mwokozi.
Kiyomisu chobo sarunin choni.
Mtu akiwa mjinga na awe mjinga.
Tokasalwa chi kile kusalwa.
Ni mambo gani Muumba wetu alikuwa ameamuru ili aambie watu vile? Mstari wa 33 na 34.
Atonele 13, kwa maana Yawe si mweza wa machafuko, bali wa amani, vile vile kama ilivyo katika makusanyiko yote ya watakatifu. Wanawake na wanyamaze katika kusanyiko, maana hawana ruhusa kunena hali wakitii kama vile inenavyo Torati nayo.
Basi kumbe yale mambo baba yetu alikuwa anatuambia
Katangale chai kimwoe cha babonyo.
ya kuwa watu wajue ni baba yetu ameamuru.
Takun kitibile babonja nyo ke
Ni tukiwa katika kanisa.
Majino kela ko kesuku wala kiburto
Mwongozo uwe wanaume wa wanaume, sio wanawake.
Kala ko kinto chini awo bi chole mren.
Wanaume wao wakiongoza.
Kala ko bi chole mren jondo kini.
Lakini wanawake wanafuata.
Gama kor kerbletu.
Hebu tuone.
Kerose keny.
Lile jambo limeandikwa tu hapo ama kuna pengine imeandikwa?
Kerose lo ng'olyondononi mi woptanga nyo kikikir
Ili tuone mafundisho iliyo na mchafuko katika dunia hii.
Takemuka keng'etena kinetut chobo tintrak chombo ng'wineteny.
Na kama kuna pahali wewe umeiona mwanamke ameambiwa nene katika kanisa,
Atoka mi wopnyo kenyoru ile kiketyo kule gama korka
unaposikia hii sauti leta hilo lile jambo.
Ato kelemany kiteutionete iyip ya ng'olyondononi.
Ili tuweze kuliongea na kuliona.
Takemuka keng'alana keros lasiny.
Timotheo wa kwanza 2 mstari wa 12.
Kerose keny Timotheo nyona batai adeny tone 12 mwonyoni le simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha wala kumtawala mwanaume.
Muumba wetu ndiye alisema vile.
Bali awe katika utulivu.
Hampi mwanamke ruhusa ya kufundisha.
Makitenye korka kichemunet nyonetisi.
Hebu tuone.
Kerose keny.
Aliposema viongozi wa kanisa wachaguliwe.
Ata kimwa lo ero kekila kikame kekila.
Alisema wachaguliwe wakina nani?
Kemaka kekila mbang'onya.
Wakorintho hiyo wa kwanza 3 mstari wa kwanza. Timotheo wa kwanza 3 mstari wa kwanza. Huyo ni Muumba wetu amenena.
Kinyo kang'alana toni kinde nja.
Mtu akitaka kazi ya askofu ni lazima awe mume.
Atomi chi kiyere Kanisa.
Ni lazima awe mume.
Michino kele ko chi nyole mren.
Na awe wa mke mmoja.
Ak chi nyobo chi korka konga.
Huo ni Muumba wetu amenena.
Ng'olonindononi ko babonja nyamiyim.
Basi kama kuna pahali pengine umepata kuwa askofu anastahili kuwa mke ama mwingine,
Atoka mi wopnyo kisomane nya isuku.
Ni vizuri kuleta hiyo mada.
Katagama ipunanyi
Na hayo maandiko tutayaona.
Akerose ya ikirut choni.
Lakini yale tumeona katika maandiko, Askofu anafaa kuwa mume wa mke mmoja.
Wolo kakeswecha me ikirut lo. Gama chichilenda askofu.
Huyo ndiye kiongozi wa kanisa.
Kele ku chi nyotinge to korka konga.
Basi hayo mambo
Ng'alechoni
tukiyasoma, Tunayasoma, pengine mtu mwingine atasema hiyo ni ya Paulo.
tokisomane cha.
Mwa biik kale bo Paulo ng'alechon.
Hiyo ni akina yule mwingine.
Mwa kale bo chito anga nyona.
Msingi wa kanisa unastahili kuwa wapi?
Kitoro to kanisa mcheri kanisa bo kule.
Kanisa lote liko hapa duniani lafaa kuwa limejengwa kutoka wapi?
Kanisa lo kurichomi ng'weny mcheri nywan. Kakama la teka nenyo ketek.
Ili mwingine akisema ni yeye hiyo hakubali na hiyo maandiko ni ya Paulo,
Ata mwa le bo kinetutyo kikirutyo na Paulo.
na mwingine asema vile atasema.
Mwa chito age le to mwoitoi.
Tuone katika Efeso 2 mstari wa 20.
Kerose kitabu Efeso 2 tole 12. Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Mesia Yashua amewekwa ni jiwe kuu la pembeni.
Kanisa lote hapa duniani
Akwatanga tugul nyomi ng'wineteny.
lafaa kujengwa juu ya mitume na manabii.
Gama ketek mcheri kiyoito ngowet koi.
Hayo maandiko yanataka kusema nini?
Ng'o ne kirutoni?
Yanatuambia wazi ya kuwa
Mwowecha kitok kule
yale yaliyoandikwa na manabii, yale yaliyoandikwa na mitume na yaliyosemwa na Mwokozi
le chai kikir wer koi. Chai kikir kiyoito ak ng'alan seruninde cha.
ndio msingi wa kila kanisa.
Nyoni nyole mcheri nyopo kwatanga tugul.
Hivyo tukijikuta ya kuwa tuko nje ya yaliyoandikwa na mitume,
Atokinyorchi cha kele mi cha kamasu ng'alecha kikir kiyoito.
basi tujue hiyo kanisa ni ya wapi.
Kakama kesukune cha kanisa non le pone nyoni.
Basi tukiendelea tuendelee kumalizia.
Mi cha ketanga serem takiwondoi.
Hebu tuone Mwokozi. Kwa maana alisema kuna hukumu na watoto anajua kuna hukumu.
Kerose serunin. Ke kimwa le mi kirwok ak mi kirwok.
Alisema tutahukumiwa na nini?
Kerose lo ne nyorwokyine cha.
Yohana 12 mstari wa 47 na 48.
Naye anasema hivi, na mtu asiyesikia maneno yangu asiyashike, mimi simuhukumu, maana sikuja ili nimuhukumu ulimwengu, ila niokoe ulimwengu. Yeye anikatae mimi, asiyekubali maneno yangu, anaye amhukumuye. Neno hilo nililolinena ndilo litakalomhukumu siku ya mwisho.
Hiyo ni jambo ya wazi ya kuwa tunajua Mwokozi alikuja hapa duniani kuokoa ulimwengu.
Ng'olyon yon yoto kunon. Le seruninde yo ng'weny ne tete kisere ng'weny.
Kazi akaifanya akamaliza hako mkononi mwa kuume wa baba yetu.
Kingo kuwang isha uwa tabe utang babo nyo.
Na basi wakati anakuja tena anakuja kuhukumu.
Le nyona atina ngune ngat ngune kurwokyini.
Lakini anasema ya kuwa yeye hata mhukumu mtu yoyote.
Kamwa nyinde le morwokyini anye chi anga tugul.
Lakini lile neno yeye mwenyewe alilolinena na likaandikwa, hilo ndilo hukumu ya mtu.
Wala ng'olyondo na ng'alaninde. Akekir nyoni nyole kirwoko chi.
Kama vile tumelinena na linaendelea kunenwa.
Leta kang'alandecha. Akemi cha keng'olono.
Hivyo neno likinenwa uliangalie sana.
To ng'alan ng'olyon. Rosa la siny.
Kama uifuati, ujue hapa kuna shida, kwa maana litakuja kukuhukumu siku ya mwisho.
Atomeripe nye. Ngituna atoni lemite melelya. Amo wala bwana ng'alechoni kurwokyini nyasis pasirim.
Hebu tuone, ukikataa kufuata lile neno, mbwa wetu atakuwa akikusikia.
Kerose keny. Atotanyi riba ng'olyondonai. Limunyi ng'olyo limunyi babonjanya.
Utaonekanaje katika Marko 7 mstari wa 6 mpaka 8?
Irumu ile ne nyamba kitabu na Marko 7:6-8. Akawaambia, Isaya alitabiri vyema juu yenu ninyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Ninyi mwaiacha amri ya Yawe na kuyashika mapokeo ya wanadamu.
Basi ni wazi ya kuwa
To kunotela
ukiwa umeacha yale yameandikwa,
ato pustenyi jaki kekir
ukafuata pengine ya kiongozi wako,
arpanyi jobo kintointengu atoni mite ko
hapo kuna shida, kwa maana wewe utakuwa unamwabudu bure.
ambo wala atoni mite kitinga kule
Huyo ni Mwokozi mwenyewe alisema, ukitaka kumwabudu fuata maandiko.
kimwa seruninde ngalechoni atoke makenyi kitingchino ndotomake soer ba kikirut
Kwa maana tujue ya kuwa
ambo wala mache kengitila
maandiko yote ya baba yetu alisema nini?
kikiru la urnya babonja
Tukija kumalizia,
kimwa ne yato wane yake wondo
hebu tuone alisema nini juu ya maandiko yake katika kitabu cha Methali 30 mstari wa 5.
Mwonyoni la kila neno la Yawe limehakikishwa, yeye ni ngao yao wamwaminio.
Kila neno lake limehakikishwa.
Kikechichim ng'oliondo Yawe.
Mtu asikudanganye hiyo neno ni ya fulani, sijui hiyo neno iko hivi.
Mala sijile ng'oliondo no chichan. Le tekita ng'oliondo no le.
Kila neno akinena alikuwa amelihakikisha, na alinena vile alivyoona ni vizuri mwanadamu aishi.
Ng'oliondo nga tugul ya ng'alan nyinde kichichim. King'alan akisonyo karam le tirga mapta mat kitapta.
Yeye akaanza kusanyiko na alijua vile kusanyiko lake litakuwa.
Kitor nyinde kot. Akingiti nyinde wala wetitoyo kwonyi.
Basi mwenzangu, fuata andiko.
Lenyona tupchenyu. Rapa kikirut.
Nimekuacha na hilo jambo ya kuwa ujue andiko lake baba yetu limehakikishwa
Kopustinyi kama ng'oliono roni. Rusukuna la ng'oliono babonyo kikachichim.
na unafaa kulifuata.
Agama rapanyi.
Ukiwa una jambo lingine tofauti na lile niko nalo,
Atoketinga nyosis ko nyara komita mwau.
basi uliza.
Tepa.
Namba yangu
La kamwau chichone nambenichi.
07 13 85 98 74.
Nambeni chichoni.
Kimaru.
Kuronyinde Kimaru.
Basi tutashukisha tamati pale, na basi tutamalizia kwa maombi kama vile tulianza kwa maombi.
Kakirele cha sirmatoni. Kiwondo cha saut letine kakitore jambo saut.
Muumba wetu Yawe mtakatifu wa Israeli, Muumba wa mbingu na nchi, tunarudisha shukrani maana umekuwa pamoja nasi na tumelinena neno lako. Tunakuuliza uweze kuwasaidia wale ambao wanaolisikiliza neno lako lipate nafasi ndani ya mioyo yao, ili liweze kutubadilisha na hata kuachana na mambo yale ambayo sio ya uzima, na tufuate uzima ule wa milele. Tunajiweka mikononi mwako na tunajua upamoja nasi, na ni katika jina la mwanao Yeshua Mesia tumeomba, amen.
Imba, imba, ewe binti Sayuni, paza sauti nawe uchangamuke.
Imba, imba, ewe binti Sayuni, paza sauti nawe uchangamke.
Changamuka na uimbe ewe Sayuni, mkono wako na usilege.
Imba, imba, ewe binti Sayuni, paza sauti nawe uchangamke.
Imba kwa furaha pamoja na shangwe, umsifu Mtakatifu wa Israeli.
Imba, imba, ewe binti Sayuni, paza sauti nawe uchangamke.
Imba kwa furaha pamoja na shangwe, umsifu Mtakatifu wa Israeli.
Imba, imba, ewe binti Sayuni, paza sauti nawe uchangamke. Uchangamke.
Piga ndarama, vinumbi na vinanda, uimbe haleluya ewe Israeli.
Imba, imba, ewe binti Sayuni, paza sauti nawe uchangamke.
Piga ndarama, vinumbi na vinanda, umsifu Mtakatifu wa Israeli.
Imba, imba, ewe binti Sayuni, paza sauti nawe uchangamke.
Siku moja ufalme wako utakujilia, ufalume wa binti Yerusalemu.
Imba, imba, ewe binti Sayuni, paza sauti nawe uchangamke.
Siku moja ufalme wako utakujilia, ufalume wa binti Yerusalemu.
Imba, imba, ewe binti Sayuni, paza sauti nawe
Zako, amefukuza adui zako mbali.
Imba, imba, ewe binti Sayuni, paza sauti nawe uchangamke.
Elohim amefuta dhambi zako, amefukuza adui zako mbali.
Imba, imba, ewe binti Sayuni, paza sauti nawe uchangamke.
Soma Sefania sura ya 3 mstari wake ni 14.
Imba, imba, ewe binti Sayuni, paza sauti nawe uchangamke.
Soma Sefania sura ya 3 mstari wake ni 14.
Imba, imba, ewe binti Sayuni, paza sauti nawe uchangamke.
Piga ndarama, vinubi na vinanda, umsifu Mtakatifu wa Israeli.